Siku ya jana ziliweza kusambaa picha ambazo zikimwonyesha Wolper Stylish pamoja na mshikaji ambaye anamiliki suti bega, jamaa anajulikana kama Chidi Design, wakiwa kama wamechumbiana hivi, si ndio? Sawa, nayo hiyo story, lakini for now karibu sana ndani ya Syliclassictv. Nataka nikufahamishe kuhusiana na hiyo story. Wolper Stylish kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia kama Wolper Stylish ameandika na kusema, namshukuru Mungu kwa kila kitu na yeye ndiyo muweza wa yote. Mungu aliyepanga ndo anajua kila kitu kuhusiana na hili na atasimamia haya na kila kitu kitaenda kwa mipango yake. Nachoma mambo yangu yote ya zamani na kuanza mwanzo mpya, na Mungu akinitengeneza kuwa mke alivyopanga yeye, na akatengeneze mimi na mchumba wangu tuwe anavyopenda na sio mimi wala watu. Mungu awabariki wazazi wetu, pia mume wangu mtarajiwa na walezi wetu, tunawashukuru kwa malezi. Mungu awabariki. Napenda kumshukuru mme wangu mtarajiwa kwa upendo wote na kunichagua mimi niwe mpenzi wake na kuanza ukurasa mpya na maisha yetu, na kupenda sana na kuheshimu. Akamtag pale na kuandika Chidi Design. Na washukuru wote mlionipongeza na kuwa karibu na mimi. Mungu awabariki sana. Sasa kuna story nyingine ambayo imejibua hapa. Ukiachana na hiyo caption ambayo Wolper Stylish ameiandika, nataka nikufahamishe kuhusiana na, utafahamu siku za hivi karibuni kulikuwa kuna story ambazo zinasema Young Killer na Wolper Stylish wanatoka kimapenzi, si ndio? Lakini mtu wa kwanza ambaye ameenda kucomment baada ya Wolper Stylish kuandika hivyo ni Young Killer. Yeye amecomment na kusema hongera sana Queen J, inshallah Mwenyezi Mungu akusimamie. Sasa hii comment yake imepata likes 76 pamoja na replies 18. Ni kwamba Jacqueline Wolper na Young Killer hawapo tena kimapenzi au vipi? Lakini mwingine ambaye amecomment ni Muna Love, yeye ka comment pale. Lakini Wema Sepetu pia amecomment. Esma Platnumz yeye anauliza ndoa lini, na washikaji wengine kibao. Nimewaza kidogo na kufikiria kwamba hii nayo inaweza ikawa kiki kama zilivyo kiki nyingine, kwa sababu tunafahamu Chidi Design yeye anahusika na masuala ya suti, lakini Jacqueline Wolper pia ni mwanamitindo. So kitu ambacho nahisi wanataka kukifanya ni kama kuconnect tu, yani tension kubwa ili iwe kwao na waweze kupush ile industry ya fashion, yani kwamba watu watoke sehemu nyingine ambazo wameziwekea tension ije kwao pia, au vipi? Nini mtazamo wako? Hii ni Syliclassictv.